I shall rise again. I shall rise again. Nitasimama tena. Nitainuka tena. Biblia Habari Njema inasema nitasimama tena. Biblia Habari Njema inasema nitainuka tena. I shall rise again. Ayubu sura 14 mstari wa 7. Twende Ayubu sura 14 mstari wa 7 hadi ule mstari wa 9. Maandiko yanasemaje? Biblia inasema hivi: kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Mstari wa 8, ijapokuwa mizizi yake uchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo. Mstari wa 9, lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche. Kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa, yapo matumaini, lipo tumaini na kama mti unapokatwa waweza kuchipuka tena. Tuangalie Mika sura 7 mstari wa 8. Mika 7 mstari wa 8. Mika 7 mstari wa 8. Kama una Biblia nenda Mika sura 7 mstari wa 8, alafu tusome kwa pamoja kama kwaya. Mika 7 mstari wa 8. Tumefika pale? Amen. Basi tusome kwa pamoja. 1 2 3 twende.
Usifurahi juu yangu,
Adui yangu.
Niangukapo nitasimama tena.
Sauti yako inakilegea, rudia tena.
Usifurahi juu yangu,
Adui yangu.
Niangukapo nitasimama tena.
Niangukapo nitasimama Ehe.
tena. Nikaapo gizani, Bwana atakuwa nuru kwangu.
Nikapo gizani, Bwana atakuwa nuru Somo letu linasema I shall rise again, litainuka tena.
kwangu.
Wapendwa, mahali popote tatizo lilipokufikisha, huo sio mwisho. Mahali tatizo lilipokurundika, huo sio mwisho, na wala sio habari, sio breaking news kwamba sasa limenifikisha hapa ndo mwisho wangu hapa kabisa. That is not a breaking news. Hiyo sio breaking news, hiyo sio habari ya kwamba ndoa yangu imeanguka. Hiyo sio habari ya kwamba biashara yangu imeanguka. Hiyo sio habari ya kwamba nilifeli form 4 likaondoka na division 0. Hiyo sio habari. Ya kwamba maisha yangu yameinama, hiyo sio habari. Habari ni hii, utainuka tena. Utainuka tena. Utainuka tena. Utainuka tena. Ongea na watu hapo, utainuka tena. Utainuka tena. Utainuka tena. Haleluya. Bwana po sifa. Kama lipo tumaini kwa mti ya kwamba ukikatwa unaweza ukachipuka, sembuse mimi viumbe vinayo matumaini ya kwamba ijapokuwa umekatwa lakini ule mti utachipuka. Sembuse mimi nilibeba sura la mfano Mungu wangu ali hai, mimi nitainuka. Mimi nitainuka. Linalo tumaini ndani ya Bwana ya kwamba litainuka. Linalo tumaini kwa ajili ya ndoa yako, ndoa yako itainuka. Linalo tumaini kwa ajili ya biashara yako, hiyo biashara itainuka. Maisha yako itainuka. Elimu yako itainuka. Haleluya. Sema nitainuka. Nitainuka. Tainuka tena. Tainuka tena. Tainuka tena. Tainuka tena. Tainuka tena. Rudia tena, rudia tena, rudia tena. Lekobokosekerekete. Lekaragatalababo. Leroseketelekete. Rababalarete rekete. Lekaragatalababo.
Amen. Sikiliza pendo, Mika 7:8 imesema, usifurahi juu yangu e adui yangu, linapoanguka. Usijivune adui yangu ya kwamba ndoa yangu imeanguka, biashara yangu imeanguka, mambo yangu yameanguka. Usifurahi juu yangu. Na pia nataka niwaambie, mtu anapokuambia hivyo ya kwamba ndoa yako imeanguka, mwambie hata kama, hata kama biashara yake imeanguka, hata kama huyu alifeli form 4, hata kama huyu maisha yake ni kwishine, ameisha, amefilisika, hana lolote, hana chochote, hata kama hata kama amelazwa kitandani, hata kama amezaa mtoto aina fulani, hata kama Biblia inasema kwamba kwenye kile kitabu cha Mithali sura 24 mstari wa 16, Biblia habari njema inasema ya kwamba mwenye haki anaanguka mara nyingi, mwenye haki anaanguka mara nyingi, lakini anainuka. My God. Mwenye haki anaanguka mara nyingi. Biblia inaposema mara nyingi, maana sio mara moja. Unaweza kuanguka hata mara 20, hata mara 30, hata mara 40. Jana ulianguka, leo kaanguka, lakini ipo kesho. Ipo kesho. Litainuka tena. Litainuka tena. Litainuka tena. Biashara yako ilianza ikafa, huo sio mwisho. Hata kama. Hata kama. Hata kama. Yo, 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 yo. Hata kama wanangu nawaambia. Lishaona kwenye macho watu wamefeli. Form 4, 0. Lakini mwenye degree, mwenye masters anaenda kuomba kazi kwa mtu wa zero. Zero. Anaenda kuomba, unapeleka application letter, barua maombi. Unapeleka barua maombi. Lakini unapata division 0. Kwanza hata la sababu ulifeli, ulikuwa unakimbia shule. Sio hapo ulikuwa upendi shule. Masomo yalikuwa magumu, ulikuwa uelewi. Hallelujah. Usifikiri watu wanaokimbia, watoto wanaokimbia shule si kwamba kuna kapepo. Ngoma nzito. Hallelujah. Mambo magumu. Mimi mwenyewe nilikuwa nakimbia naenda kukaa kwenye vichaka, mimi hapo unaniona. Nakimbia. Nikiwa shule ya msingi nakimbia, nakaa kwenye vichaka na wanafunzi wenzangu ambao vichwa vyao vimevurugika na wao pia. Nakaa huko. Lakini nimekuja kugundua hata kama ulifeli, bado liko tumaini. Bado liko tumaini. Haleluya. Utaanzisha biashara jani kafa. Mwanangu, usikate tamaa. Kama lipo tumaini kwa mti kuchipuka, hata wewe utachipuka. Hata wewe utainuka kwa jina la Yesu. Utakuwa na ushuhuda. Utakuwa na ushuhuda. Na Mungu amekuacha upitie hayo ili uweze kuimarisha wengine. Wanapokuona sema huyu ni Bwana. Huyu ni Yesu amefanya. Hawatajua mahali utakapopitia. Kwa nini watu wengine nafika mahali wanakuita wewe ni Freemason? Manake umepita katika mlango ambao kutarajia ungeweza kupita. Haleluya. Hey. Mimi kakangu alipiga simu. Alienda nyumbani, alafu akaja akanipiga simu. Hello bro. Nasema yes bro, vipi? Safi. Bye, nafuata. Anasema bro, kijijini bwana wanasema, dada zetu wanasema kwamba wewe ni Freemason. Sema Freemason tena? Freemason. Nikajua hawa maisha yangu yote, unajua hamna mtu anayekufahamu kama ndugu yako ambaye mmezaliwa naye familia moja au ukoo mmoja, wanakujua fika. Kama ulikuwa mzito darasani, wanajua huyu alikuwa ni zuzu zezeta, wanajua labda ulivyokuwa, wanajua mwanangu unapokuja kuchomoka, hey, wanasema huyu ni Freemason huyu. Huyu ni Freemason huyu. Yesu ndiye aliyetupa haya mambo. Yesu ndiye anayetengeneza. Hey, hey. Wanapodhani kwamba hapo ndo mwisho wako, kumbe Mungu Mawazo ya Mungu achunguzike, njia za Bwana zichunguzike. Nataka nikwambie mwanangu, utainuka tena, utainuka tena, utainuka tena. Rabarekaragate salereketelikate. Na mimi no mikono yako juu, natangaza katika jina la Yesu. Natuma nguvu za Mungu juu yako, nguvu za Mungu kwenye biashara yako, nguvu za Mungu mahali ulipoanguka. Inuka kwa jina la Yesu. Biashara inuka kwa jina la Yesu, inuka kwa jina la Yesu. Elimu yako ikainuka kwa jina la Yesu. Pokea nguvu za Bwana, pokea uwezo wa Bwana, pokeeni mafuta. Sema power, sema power, sema power, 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 power. Sekeregetelekratosalarate. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Sikiliza wapendwa, tajiri huwa wakati mwingine fika mahali anajikwaa na anafilisika. Tajiri unayemjua, kuna wakati nesi kafika akajikwaa, kashangaa anafilisika. Siku moja pastor alikuwa ananishuhudia kuhusu mzee mmoja ambaye alikuwa ni general manager. General manager. Cho Kiingereza ni kigumu. General manager. Hallelujah. Wa breweries. General manager. Mzee ni mfupi hivi kama digidigi. Mfupi. Tumba pale. General manager. Unajua unapokuwa general manager Martin, mpaka uwe kama general manager. Mpaka uwe wa kibonge. Ushibe. Huwezi kuwa na sifa, huwezi kuwa na cheo kikubwa alafu unatembea kama poso hapa. Shiba. Na jamaa alikuwa general manager. Lakini kafika mahali akajikwaa. Hey, hali yake ni mbaya. Ukimuona, hey, anatembea kwa miguu. Yuko stendi. Hana lolote, hana chochote. Lakini general manager. Tajiri anaweza akajikwaa. Mwenye hela anaweza akafilisika. Ukaa hauna hela. Usidhani kwamba unapomwona maposo hapa, sio kwamba naye pia aishiwage, anaishi huyu mama naye pia. Au kama pastor anasema huyu mama huyu aishiwage huyu. Na mtu akikomba pesa 10,000 ukamwambia sina, anasema huyu kaninyima kabisa. Kaninyima. La kumbe na yeye hana. Kafulia na yeye pia. Lakini watu wanaamini yeye anazo muda wote masaa 24. Lakini hapana, mwenye hela pia wakati mwingine zinapoteaga pia. Anakuwa hana, yaani naye pia anaanza kupekua pekua kwenye pochi, maana alipo labda kuna 500 imeangukia mahali fulani bahati mbaya hivyo. Na nimeshawashuhudia katika kipindi fulani cha nyuma, nilikuwa nafika mahali na mimi naishiwa kapa empty. Nikifika shuleni kwanza nashusha makabati yote, mafaili yote, napekua faili moja baada nyingine. Siwezi kuweka hapa hata 10,000 tu. Mwenye hela inafika mahali naye pia zinapotea. Haleluya. Lakini Biblia inasema kwenye kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza sura 25, usome mstari wa 10, 25, 38. Biblia inazungumzia kwa habari ya Daudi. Daudi alikuwa na jeshi, alikuwa na mali, alikuwa na utajiri, lakini ilifika mahali Daudi akaishiwa, hana chochote, amejikwaa, ameanguka, hana chochote. Watu walikuwa nao, wale majeshi ambao walikuwa nao, Biblia inasema wakaanza kukimbia, wakaanza kumwacha. Una marafiki wengi ndio. Hey, ni kwa sababu kuna kitu anakipata kutoka kwako, kuna kitu anakifaidi kutoka kwako. Siku kile kitu kitakapoondoka, utaanza kuona umesimama mwenyewe. Watu wanaweza kuona wanasogea karibu na wewe, Maana kuna kitu anafaidi. Watu wamekuzunguka. Ndio maana Biblia ikakwambia unaweza ukadhani kwamba una marafiki 1000, kumbe unakimbia mwenyewe, huna rafiki yote. Na Daudi walianza kuchomoka mmoja baada ya mwingine. Huyu ni mfalme, ataka tawaza kama mfalme, lakini watu wanakimbia. Kwa nini wanakimbia? Maana hana hela, hana chakula. Na Biblia inasema ya kwamba akaondoka siku moja, akaambia vijana wake, Bwana, tulipokuwa nyikani kuna mtu mmoja ambaye tulimwona anaitwa Nabali. Nabali alikuwa ni jitu moja tajiri, lina hela, lina mifugo. Akachukua vijana wake, bana, mimi nina nguvu, nina jeshi, lakini sina hela. Akaagiza vijana wake, endeni kwa Nabali, endeni akamwambia Nabali anipe angalau chakula, anipe chochote alicho nacho ili niweze kupata chakula. Akaagiza vijana na ujumbe. Walipoenda kafika mbele ya Nabali. Nabali alikuwa kwenye mifugo yake, ananyoa kondoo zake. Anambia, bwana, tumeagizwa na Daudi mtoto wa mzee Yese ya kwamba utupe chochote tuweze kumpelekea. Si unajua tajiri eh? Si unajua tajiri? Tumani unahitaji hela mwanangu. Hujanielewa? Unahitaji hela. Kwenye kazi ya Bwana unahitaji hela. Huwezi. Kwa nini unaona mfano pasa, unaona vijana unakuta wanahubiri kule mjini kule. Jitu lina VX linapita tu, naona hii ni kapuru huyu, hamna kitu. Lakini kijana anapara sauti, anahubiri, Yesu linamtoka. Lakini tajiri anapita tu, anasema huyu ni njaa tu, chukua 10,000. Njaa tu. Leo anajaribu kugonga katika mlango wa tajiri, unamhubiri Injili, anaangalia status yako, hali yako. Ndivyo alivyo. Nabali ilikuwa ni hivyo, aliangalia status ya Daudi. Alipoangalia status ya Daudi, akamwambia katika mstari kule chini 25 kuja huku chini, Nabali akamwambia, kwani Daudi ni nani huyo? Mtoto wa Yese ndio nani huyo? Baka Yese mwenyewe alikuwa ni maskini. Daudi ndio nani huyo? Wakaondoka mikono mitupu. Walipofika mbele ya Daudi, wakamweleza jinsi ilivyokuwa, namna alivyopokelewa na tajiri. Daudi akashikwa na hasira, akasema, la, huyu jamaa leo nitamuua, la familia yake yote nitaiua. Why? Kwa sababu ameomba amenyimwa. Kaomba msosi amenyimwa, anataka uwe familia nzima. Lakini alipokuwa anasafiri Daudi, amechukua majeshi yake, anataka kwenda kumwangamiza Nabali. Biblia inasema kwamba hey, huyu bwana Nabali alikuwa na mke. Hey. Alikuwa na mke. Nakwambia unaweza ukawa na mke. Wewe hapa ni mitungi, hapa ni korokocho, lakini una mke kifaa. Na mambo yako akaenda vizuri. Haleluya. Mambo akaenda vizuri. Biblia inasema yule mwanamke alikuwa ni mwenye akili, anaitwa Abigail, mwenye akili. Mwanamke mashine, akili nyingi kichwani. Aliposikia kwamba Daudi anakuja kuangamiza familia yake, maandiko yanasema kwamba akachukua vitu kisha akamfuata Daudi nyikani, akamwangukia, bwana wangu, naomba unisamehe. Wakati ulipotuma, ulipoagiza utumishi wako, mimi sikuwepo wala sikuweza kuonana nao, lakini msamehe Nabali, maana ni mpumbavu sasa na jina lake lilivyo pumbavu. Kwamba lile baba lililonalo hapa liamte, msamehe, halijui hajui kula pamoja na utumishi wa Bwana, msamehe. Daudi akasema, mwanamke, yani kwa sababu yako tu nimekusamehe. Akageuza farasi wake, akageuza vifaru vyake, akarudi nyikani. Hey. Lakini Daudi naye pia alijikwaa, alikuwa na mali akajikwaa. Unaweza ukawa na hela ukajikwaa zikaisha. Hey.
Lakini Biblia inasema hivi kwa kitabu cha Mwanzo 49 mstari 49 mstari wa 19, maandiko yanasema kwamba Yakobo akakusanya watoto wake. Watoto wake walikuwa ngapi? 12. Akakusanya watoto wake ili aweze kuwabariki. Aweze kuwabariki. Alipokuwa anawabariki, akaenda akafika kwa mtoto wake katika mstari wa 19, anaitwa Gadi. Alikuwa anawatabiria kwa mambo yatakayopata mwishoni. Hao watoto wake wamekuja, lakini ana profesa juu yao, sio mambo atakayopata kule mwishoni. Akamwambia Gadi, mwanangu, wewe maadui watakuzunguka kila mahali, utazungukwa na maadui, lakini utawafuatia na kuangamiza wote. Wapendwa, wakati mwingine unaweza ukafika mahali adui wakakuzunguka ili wakumalize, maisha yako yaanguke. Lakini nataka nikwambie, no matter waje na mbinu za aina gani, uchawi namna gani, kwako wewe ni mwana Mungu. Kila mmoja ataanguka mbele yako. Kila mmoja ataanguka mbele yako. Kila mmoja ataanguka mbele yako. Wewe ni Gadi wa leo. Kila mmoja ataanguka mbele yako. Umezunguka kila maeneo, lakini adui zako wataanguka, watesi wako wataanguka, adui yako ataanguka, wachawi wataanguka, kila roho iliyotumwa itaanguka. Sema kwa jina la Yesu. Sauti yako nibariki, sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Ninatangaza adui yeyote walionizunguka pande zote, adui yeyote walionizunguka pande zote, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninawafuatia kwa upanga wa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu ninaangusha kila mtesi, kila adui. Anguka, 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 anguka. Hapo ulipokana takuombe, na ulipokana takuombe, hapo ulipokana takuombe. Yesu kana gatela bo, nega tekana talabo, sabababababa, ragatala. In Jesus' name. Inua mikono yako juu. This is a prophecy. Huu ni unabii. Yakobo anatabiria watoto wake. Anafika kwa Gadi, Gadi mwanangu, adui atakuzunguka kila pande, kila maeneo utaona maadui, kila kona, kwenye biashara utaona maadui, kwenye ndoa utaona maadui, kwa watoto wako utaona maadui, kwenye mashamba, kwenye mifugo utaona maadui, lakini utawafukuza nao utawaangusha wote. Kwa dakika 2 nataka upige makofi, utaomba kwa dakika 2. Kila adui ninakufuata kwa nyuma na kuangusha kwa upanga. Kila adui na kufuata kwa upanga na kuangusha katika jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila adui aliyetumwa kwenye maisha yangu, kila roho iliyotumwa kwenye maisha yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, naifuatia hiyo roho, naifuatia hiyo roho. Anguka, anguka, omba, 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 omba. Saba, ba, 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 ba. Ragatela babos. Ragatela babos. Rabababababa. Sarabababo. Rababababa. Rababababa.
Baba, sema kwa jina la Yesu. Weka mikono yako vizuri, taka nikuangalie dakika moja. Taka uombe, taka uombe, aujaye kwenye maonyesho, taka uombe. My God, my God, my God. Aje kama mama wa Tanga anaishi na mtu ambaye ni mbali, ameteseka kwa muda mrefu, na nilimpigia simu, alipata connection, akanipigia simu baada ya kusikia hali imekuwa mbaya, amekata tamaa, akapiga simu kwa watoto wake wote, akawaitisha, akawaita nyumbani. Ndio mmoja wao akapata connection, akamuunganisha, nikaongea naye. Lakini mpaka binti anakuja kupiga magoti mbele yake, so mimi ndiyo muhusika. Hapo ni Mungu aliingilia kati. Hapo ni Mungu aliingilia kati. Hapo ni Mungu aliingilia kati. Unaweza ukawa mwanangu umeanguka, kumbe kuna watu wanahusika. Ndoa yako inaanguka, kumbe na watu wanahusika. Biashara inaanguka, kuna watu wanahusika. Unafukuzwa kazi, kumbe kuna watu wanahusika. Nataka ufuatie katika ulimwengu wa roho. Nataka ufuatie katika ulimwengu wa roho. Mtu yeyote anahusika angusha. Mtu yeyote anahusika angusha. Kwa dakika moja nataka kuachilia fire. Piga makofi, omba. Piga makofi, omba. Inua sauti yako. Mungu amekupa sauti, itumie. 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 Clap your hands, clap your hands. Yes! Yes! Ndio! Rokosh! Ndio! Ndio! Roko! Harash! In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Naomba ukae. Naomba ukae. Naomba ukae. Naomba ukae. Hey. My God, my God. Biblia inasema katika mstari wa 38, Isaya 24, 25, 38, Samueli wa kwanza 38. Biblia inasema baada Daudi aligeuka akarudi kambini. Lakini Mungu hakumwacha salama. Sana sana sana, Mungu hakumwacha salama. Biblia inasema kwamba Mungu alimuua baada ya siku 10. Daudi alimwacha, lakini Mungu hakumwacha salama. Daudi alimsamehe kwa sababu Abigaili amemwomba msamaha, lakini Mungu alisema no, no, huwezi ukamdhihaki mtumishi wangu, huwezi ukamtukana mtumishi wangu kwa sababu hana chochote, hana chakula. Badala kumsaidia unamsimanga. Mungu alimuua. Mungu alimuua. Yeyote anayecheka hali yako mbaya, hata kama utamsamehe, Mungu hatamwacha salama.
Amen.
Kuna mama alikuwa anashuhudia hapa kanisani kama Jumapili mbili zilizopita, akawa anasema kwamba kuna mama mmoja alikuwa anaishi naye. Alikuwa anaishi naye. Alikuwa ni mama kama mwenye nyumba hivi, kwa sababu mama mwenye nyumba anajifanya kama ndo makamu mwenyekiti wa Mungu. Kwamba sawapo umefika sasa.
Huyu mama anashuhudia yule mama alimnyanyasa sana, alimtesa sana, akaona mpaka anachukua maganda ya ugali nini, anakuja na mwaga mlangoni kwake. Mama mwenye nyumba huyo, yule dada akamsamehe, kaambia mama, naondoka, naondoka na kuacha salama, mimi nakwenda kupangisha zangu. Miaka imepita mingi, lakini baadaye Mungu hakumwacha salama. Hata kama alimsamehe, lakini Mungu alisema no, huwezi ukamdhihaki Masihi wa Bwana kisa tu amekuja kukuomba chumvi.
Amen.
He, ukimrushia maneno hata kama atakusamehe, maana wewe aliukimbilia umsaidie, lakini badala ya kumsaidia unamvua nguo. Mungu hatakuacha salama.
Amen.
Shule mama alihangaika makanisa na makanisa kutafuta mahali huyu mama alipo aje kwa mama msamaha. Hakupata amani, mambo yake yalipigika, yakaharibika, kila kitu kiliharibika. Unaweza ukapita mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, labda zilipita siku 10, wakwako wanaweza kupita mwaka mmoja, lakini Mungu atawaondoa tu.
Amen.
Mungu atawaondoa tu. Yeyote anacheka aliyeko mbaya, Mungu hatamwacha salama kwa jina. Hey, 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 hey. Ya, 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 ya. Hey. Kuna watu ambako nyumba zao jina lako ndo ajenda ya usiku mchana, bebe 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 bebe. Hey! Wa mdomo, wa mdomo tunauzibua katika jina la Yesu. Talabosa kataya. Haleluya. So kila mara bebe, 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 Alex, bebe, liteme. Hey. Ndio. Liteme na mimi. Yaani mkiwa mnazungumzia kuhusu maisha fulani ya aina fulani ya maisha, mpaka Alex ndio mfano. Kama Alex ni kama Alex. Na wewe ndio utakuwa mfano. Huyu anataka kuwa mfano. Lakini sio mimi kila siku mimi, hata na mimi nipumzike. Tuna wakati mwingine nakula ugali napiga chafya, kumbe nyinyi mnanichafisha. Sema kwa jina la Yesu. Adui yangu na kuangusha. Adui yangu na kuangusha. Adui yangu anguka. Anguka. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Haleluya. Wapendwa, liko tumaini. Liko tumaini. Usifurahi adui yangu juu ya maisha yangu. Bado liko tumaini. Ukiona nimelazwa bado liko tumaini. Hey. Nitalala chini ndio, lakini lipo tumaini. Jesus Christ. Bado liko tumaini. Hey. Hali yoyote ambayo unaiona bado lipo tumaini. Bwana apewe sifa. Kama kuna watu wamemnena mabaya, ndio mimi. Mimi ndio Concord, engineer mwenyewe. Kama kuna watu wamenipaka mabaya, ni mimi hapa. Au wengine unasikiliza, unasema, hey, inakuwa ni kama Daudi alivyosema, uandaa meza mbele yangu. Meza mbele yangu. Mungu anaandaa meza, alafu wao wanakaa kwa mbali, wanaona mema jinsi ambavyo Mungu amekuandalia mema. Jinsi ambavyo Mungu amekuandalia mema. Sisi tuliunganishwa wawili, mimi na Apostle Mwita, wote tukaunganishwa kitu kimoja. Hey. Wote Freemason. Ukianza kutoka kimaisha, hey. Ukianza kutoka, wataongea juu yako mengi mengi. Wengine watakuja kwa kujikomba, wengine watakuja kukuchafua, lakini yote yote kwa yote, Mungu atakutakatisha, atakutofautisha kati yako pamoja na wao katika jina la Yesu. Haleluya. Ukiona mfano Apostle Mwita amefanikiwa, nasema yule alimtoa mke wake kafara. Haleluya. Yule alimtoa mke wake kafara. Hey. Na wewe pia ukianza kuchoka, watatafuta kwa sababu. Hey. Watachimba chimba mpaka wakuunganisha na kitu hapo.
Lakini nimekuja kukuambia bado liko tumaini. Bado liko tumaini. Mwanangu, utainuka kutoka mavumbini. Utainuka kwa jina la Yesu. Utashangaza wengi. Ndugu zako utawashangaza. Marafiki zako utawashangaza. Uliosoma nao utawashangaza. Haleluya. Haleluya. Bwana apewe sifa. Hata kama hujui kwamba nilikuwa nakukanyaga darasani. Hakuna kitu kama hicho. Amen. Kuna kitu kama hicho. Huyu nilikuwa namkanyaga darasani. Ilikuwa zamani, lakini sasa hivi mbona unikanyage kimaisha? Mimi nakukanyaga mimi kimaisha. Haleluya. Wewe unabaki na makaratasi yako umejaza kabatini, mimi nakukanyaga. Na utakuja kuniomba kazi. Haleluya. Leo huyu alikuwa na kichwa kizito darasani huyu. Alikuwa anakuja kuomba msaada wa hisabati kwangu. Wewe utakuja kuniomba msaada wa Ankara. Amen. Tunaomba hela. Bwana apewe sifa. Hebu tuko hapa sio makaratasi. Wewe ujana tu makaratasi. Sio una PhD, sio makorokoro, sio wengine hata hatujui. Sio degree ya 7, degree ya 15, hata 27. Jaza. Haleluya. Kusoma ni kuzuri, lakini unamhitaji Mungu pia. Haleluya. Unamhitaji Mungu pia. Elimu ni daraja. Ni daraja. Elimu ni nzuri, lakini usitegemee makaratasi yenyewe. Kuna wengi wenye vyeti lakini hawana kazi, hawana maisha. Tegemea Mungu peke yake. Tegemea Mungu peke yake. Tegemea Mungu peke yake. Unajua kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu wasomi tuna viburi vya uzima. Ndio maana nasema hivyo. Msomi. Hey, ni bora hata miaka hii. Ile miaka ya zamani. Umepata division 1. Vijiji vyote 7 vitajua. Mtoto fulani division 1. Kila mmoja atajua. Miaka zamani. Kisa hivi hata uwe na PhD, wamekaa nayo huku ndani huku mtaani, wamekaa nayo tu na makaratasi. Hawana kazi. Hapo ndipo unapojua ya kwamba kuna mahali nafika unamhitaji Mungu. Kila kitu kinaweza kikakoma, lakini ukiona Mungu utatoboa. Hata kama una mbele wala nyuma, mlango utapatikana. Anza kutumaini mambo yasiyoweza kutumainika. Biblia inasema kwa kitabu kile cha Warumi, Warumi sura 4 mstari wa 8. Warumi 4 mstari wa 8. Biblia inasema ya kwamba Ibrahimu na Sara waliyatumaini yasiyoweza kutumainiwa. Yaani Ibrahimu ana miaka, Warumi 8, Warumi 4:18. 18. Ibrahimu ana miaka 100. Ana miaka 100. Lakini bado ndani yake analo tumaini ya kwamba nitapata mtoto. Bado ndani yake huwezi ukamchanganya. Miaka imesogea, lakini ndani yake anasema nitapata mtoto kabla sijaenda kwenye ardhi. Sara na miaka 90, bibi kizee, amechoka, kavuka menopause, lakini ndani yake anasema bado lipo tumaini.
Amina.
Bado lipo tumaini.
Amen.
Mradi sijafa, bado lipo tumaini.
Amen.
Tumbo langu litapata mtoto.
Amen.
Na mimi pia Ibrahimu tapata mtoto atakayeitwa kwa jina langu. Bado liko tumaini. Anayetumaini yasiyoweza kutumainika. Mtu umefikia bibi kizee, mtu umefikia babu, huoni chochote, huoni lolote, lakini bado unatumainia ya kwamba kuna kitu nitakipata. Wengi wetu tuna shida moja tu, tunaanza kuona mambo yaliyotuzunguka. Jinsi unavyotukuza mambo yaliyokuzunguka, hali ulionayo, namna ugonjwa ulivyoukandamiza, namna shetani alivyokuumiza, namna unavyolala usiku kucha ulali, shetani anashangilia, anasema yes. Kama ilikuwa ni mguu, anakuongezea shida nyingine. Ukilia tena anaongeza nyingine.
Lakini unapoanza kuyazungumza mambo ambayo Mungu atakayekutendea, mambo yajayo, usiongelee hali ulionayo, ongea yale utakayopokea. Yale utakayopokea. Hicho unachokiona hicho kitaondoka. Huo sio mwisho wako, utaondoka. Hiyo hali utaiacha. Hiyo hali utaiacha mwanangu. Hey, hey. Hiyo hali ya kukosa kwanza chakula inaishaga hiyo. Hiyo hali itaisha. Amen. Haleluya. Bwana apewe sifa. Hey, hey. Ya kwamba inafika mahali mpaka unaishi huna chochote kabisa, hiyo hali inaishaga hiyo. Hey. Na muda si mrefu itaondoka. Itaondoka. Ibrahim akaanza kutumaini mambo yasiyoweza kutumainika. Isaya 7:7 inasema hili nalo halitasimama wala halitakuwa. Hicho mnachokiona hakitasimama wala hakitakuwa. Ya kwamba wewe utakuwa ni mtu wa kulalala tu. Halitasimama wala halitakuwa. Bwana apewe sifa. Halitakuwa. Sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Inua mkono wako tu juu. Sema kwa jina la Yesu. Natangaza tatizo langu lililo nalo kwa jina la Yesu. Sikia sauti za watu kule nyuma, sema kwa jina la Yesu. Natangaza kila tatizo lililo nalo nalitosha kwa jina la Yesu. Nalitosha kwa jina la Yesu. Kila ugonjwa toeka, kila ugonjwa toeka, kila roho ya umaskini toeka, kila teso toeka, toeka, kila hali, hali mbaya, hali ya uchumi, hali ya kiafya, hali ya kiafya, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, toeka, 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 toeka. Raposa. Sala telekato salate. Magado satalarate. Rapakatakate. Zikatalakato salate. Sapakatakate. Sakataya. Rakalabosataya. Shatekarate. In Jesus' name. Amen. Sikiliza. Kila hali unaiona sana sana, hili nalo halitasimama, hala halitakuwa. Hey, hey, hey. Ni kulala kitandani ili halitasimama kwenye mwili wangu, labda lisimame kwa mtu mwingine. Hapa halikai, hapa halikai, kwenye familia hiki hakikai, kitaondoka, kitaondoka. Bado liko tumaini kwa Bwana, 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 bado liko tumaini kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila tatizo, kila tatizo linaamuru kwa jina la Yesu, toeka, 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 kila ugonjwa toeka, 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 toeka kwa jina la Yesu. Amen. Kaa kwa dakika moja, kaa kwa dakika moja. Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. Bible inasema ya kwamba bado lipo tumaini. Uangukapo utasimama tena, ukikatwa utachipuka tena. Ayaya.
Yes.
Ayubu imesema ala kwa harufu ya maji ule mti utachipuka. Harufu tu, kwa harufu ya upako ngome inachipuka, biashara inachipuka, ndoa inachipuka. Ya. Amen. Haleluya. Laana Kuambia ya kwamba mume wako hawezi kurekebishika. He. Kila mara nakutolea mfano. He. Mambo huwa yanabadilika, maisha yanabadilika. Aliyekuwa mbaya aweze kuwa mzuri, aweze kuwa mzuri, aweze kuwa mzuri. Haleluya. Ushawahi kumwona mlevi ameshika microphone anahubiri, ambaye alikuwa chakari cha pombe, lakini anahubiri? Ushawahi kumwona mtu ambaye alikuwa ameshindikana kwenye familia, leo anahubiri? Watu wengine ambao walikuwa wanatumikishwa, wanakuwa yaani wanatumika kabisa, ni maagent, lakini wanakutana na Mungu, anakuja kuhubiri makanisani. Hey. Anakuja kuhubiri makanisani. Kwa Mungu yote yanawezekana. Inua kiwango chako cha imani. Lipo tumaini. Litainuka tena. Ndoa yangu itainuka tena. Uchumi wangu utainuka tena. Unapoenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, nahitaji nguvu za kuinuka tena. I need power to rise again. Nahitaji nguvu za kuinuka tena. Hii biashara inuke tena. Maisha yangu inuke tena. Haleluya. Bwana apewe sifa. Taka tuende mbele za Bwana. Taka tuombe. Taka tuombe. Taka tuombe. Baba, bado lipo tumaini. Litainuka tena. Litainuka tena. Amen. Bwana apewe sifa. Nataka hapo ulipo, funga macho yako. Funga macho yako. Funga macho yako. Funga tu macho yako. Nataka tuende mbele za Bwana kwa dakika chache, hata kama ni dakika 3. Nataka kila mmoja mtafute Bwana. Baba, nipe nguvu. Nipe nguvu za kuinuka tena. Limeshuka, lipe nguvu. Limeshuka, lipe nguvu. Lipe nguvu Bwana. Limechoka na hilo, lipe nguvu. Limechoka na hali iliyo nayo, lipe nguvu. Limeanguka mara nyingi. Mesema ya kwamba kwenye Mithali, mwenye haki anaanguka mara nyingi, lakini Baba huinuka tena. Lipe nguvu za kuinuka tena. Lipe nguvu za kuinuka tena. Ulikuwa na hali nzuri ya kimaisha, leo mambo yako yamevurugika. Ulikuwa na maisha mazuri, ulikuwa unakula vizuri, ulikuwa unavaa vizuri, ulikuwa na ndoa nzuri, lakini mambo yameanguka. Bado liko tumaini, bado liko tumaini. Baba, nipe nguvu za kuinuka tena. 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 Biashara yako ilikuwa inaenda vizuri, nafika mahali mambo yako yameyumba, biashara zimeyumba, kila kitu kimeyumba. Baba, nipe nguvu za kuinuka tena. Mwanangu, kuna maisha ulionayo, haukuwa na maisha haya, ulikuwa ni mtu mwingine, ulikuwa na mwelekeo mzuri, maisha yako yalikuwa na mwelekeo mzuri, watoto wako wenyewe hawakuwahi kuishi maisha haya. Bado lipo tumaini, bado liko tumaini, bado liko tumaini, bado liko tumaini. Rabarabos, lekeregete, rabo, sakate, rabo, babo, babo, rabababa, baba, baba. Ragaterabos. Nenda mbele za Bwana. Piga magoti, nenda mbele za Bwana. Shuka chini mbele za Bwana. Kila mmoja nenda chini. Nenda mbele za Bwana. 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 Baba, nipe nguvu. Baba, nipe nguvu. Baba, nipe nguvu. Safari ni ndefu. Safari ni ndefu. Safari ni ndefu. Baba, nipe nguvu. Umefika mahali umekata tamaa, umefika mahali umevunjika moyo, umefika mahali umekata tamaa. Baba, nipe nguvu. Baba, nipe nguvu. Baba, nipe nguvu.
Agara kama Bwana. Agara kama Bwana. Agara kama Bwana. Agara kama Bwana. Nitie nguvu Bwana. Nitie nguvu Bwana. Nipe nguvu za kuinuka. Neema kuchipuka. Neema kuchipuka. Neema kuchipuka. Neema kuchipuka. Sunday, unaishi maisha ambayo sio yako. Unaishi maisha ambayo hukuyazoea. Unaishi maisha ambayo hukuyazoea. Unaishi maisha ambayo hukuyazoea. My God, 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 my God. Bado lipo tumaini. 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 Bado lipo tumaini mwanangu. Bado lipo tumaini. Baba nipe nguvu. Baba nipe nguvu. Inuka tena Bwana. Inuka tena Bwana. Wamesema ya kwamba mimi naliyefilisika. Wamesema ya kwamba mimi naliyefilisika. Nipe nguvu Bwana. Nipe nguvu Bwana. Nipe nguvu Bwana. Nipe nguvu Bwana. Nimefika mahali. Nimekata tamaa. Nimefika mahali. Nimechoka. Nipe nguvu Bwana. Simama na mimi. Simama na mimi. Simama na mimi. Simama. Shatalabo. Makaregates. Parosekete. Liberatosha. Moto la damu Yesu. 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 Takana. Moto Yesu Kristo. Moto mwana kondoo. Moto mwana Mungu aliye hai. Toka. Yes. Toka. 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 Yes. Toka. Toka. Mwache. Mwache. Toka. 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 Nguvu za giza. Toka. Moto Yesu. Moto Yesu Kristo. Toka mwache. Toka. Nguvu za giza. Roho za kichawi. Roho za kiganga. Roho za mauti. Unafuatilia mama. Nakuamuru kwa moto Yesu. Nakuamuru kwa moto Yesu. Toka mwache. Toka mwache. Toka mwache. Toka mwache. Raka na moto Yesu. Raka na moto Yesu. Zidi kumwinuka. Zidi kumwinuka. Inua juu. Baba, baba, shekela katika. Omba. Omba, omba. Omba. Omba, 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 omba. Omba, omba, omba.
Makanakata. Pack it out. Pack it out. Rata na moto Yesu. Makanakatosaka. Pack in Jesus' name. Shakaya. Rababa shakaya. Ragatarababa. Rababa shaka. Rababa. Pokea nguvu katika jina la Yesu. Pokea nguvu katika jina la Yesu. Pokea nguvu kwa moto wa Mungu hai. Pack in Jesus' name. Shabbat. Pack it out. Moto na damu ya Yesu. Pack in Jesus' name. Pack in Jesus' name. Shetea. Rababa shaka. Pack in Jesus' name. Power. Power. Pack. Pack. Oh, pack. Shakaya. Pack. Shaka. Pack. Shakaya. Pack. Shaka. Shaka. Ragatarababa. Makayata. Rababa. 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 Shaka. Para. Kayasa. Rababa. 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 My God. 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 Pokea nguvu. Pokea nguvu. Pokea nguvu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. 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 Magadi Yesu. Kwa moto na damu ya Yesu. Kila vifungo vya giza, kila makano ya kichawi, nakanyaga kila makano yenu na kila nguvu za giza na vifungo vya mauti, toka wachie kila roho ya kikanga ndani yako, roho ya kichawi ndani yako, toka, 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 toka. Yes, toka nguvu za giza, ondoka na kuamuru katika jina la Yesu. Toka, yes. Kila pando la giza, pando la kichawi, makano mlekanaye, makano mauti, navunja makano, navunja vifungo, navunja makano, navunja vifungo, kila agano mliingia, walofundisha agano la aina yote, navunja makano ya kila namna katika jina la Yesu Kristo. Toka kwa jina la Yesu. Out in Jesus' name. Toka. Out. Ondoka. Ondoka. Haya. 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 Wewe ni nani? Eh? Wewe ni nani? Wewe ni nani kwa jina la Yesu? Wewe ni nani? Funga vitu vyako ondoke. Hebu ondoke. Beba. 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 Chukua. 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 Haya, aga. Akaondoka. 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 Piga kelele toka. Piga kelele toka. Piga kelele toka. Piga.
Toka, piga toka kwa jina la Yesu. Out now. Ondoka, usirudi tena katika jina la Yesu Kristo. Out in Jesus. Out. Kila lekana simame. Naomba simame. Ule karibu simame. Weka mikono yako juu. Weka mikono yako tu juu. Nataka kufanya kitendo cha imani. Napokea nguvu. Nainuka. Nasonga mbele. Napokea nguvu. Nainuka. Nasonga mbele. Napokea nguvu. Nainuka. Nasonga mbele. Nasonga mbele. Nakataa kwa sehemu moja. Nakataa kwa level moja. Nakataa kwa kiuno kimoja. Napokea nguvu. Nainuka, nasonga mbele. Napokea nguvu. Nainuka, nasonga mbele. Kwa dakika mbili ukiwa umeshika sadaka yako, mbegu yako, kwa pande juu ya madhabahu ya Bwana. Kwa pande juu ya madhabahu ya Bwana. Takiweke juu kabisa. Takiweke juu kabisa. Napokea nguvu za Mungu. Nainuka kwa imani. Nasonga mbele. Nasonga mbele. Anza kuchukua hatua. Nasonga mbele. Nasonga mbele. Nasonga mbele. Songa mbele. Usikae sehemu moja. Usikae eneo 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 moja. Napokea nguvu. Nainuka. Nasonga mbele. Weka mbegu yako juu. Weka mbegu yako juu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sauti yako ina nguvu katika ufalme wa Mungu. Sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Napokea nguvu. Napokea nguvu. Napokea nguvu. Napokea nguvu. Napokea nguvu. Nainuka. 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 Nasonga mbele. Nasonga mbele. Nasonga mbele. Kibiashara. Nasonga mbele. Kwenye ndoa. Nasonga mbele. Kimaisha. Nasonga mbele. Kielimu. Nasonga mbele. Nasonga mbele. Tabiri, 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 tabiri. Tabiri, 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 tabiri. Rabalaboshekeregete. Ralaboshekeregeti. Lebobo sharate. Le karagatalababos. Magrate lerete. Ratalababa shekete. Lepekeregetelabos. Lerete late lakarete. Lepeke shekete. Rabababababa. Ragate shekete. Endelea kuleta mbegu yako, endelea kuabudu. Endelea kuleta mbegu yako, endelea kuabudu. Endelea kuleta mbegu yako, endelea kumwabudu Bwana. Endelea kuleta mbegu yako, endelea kumwabudu Bwana. Endelea kuomba, endelea kuchukua hatua. Endelea, endelea, endelea. Power belongs to God. Power belongs to God. Power belongs to God. Power belongs to God. Rebels. Power belongs to God. Napokea nguvu mpya. Nainuka mahali nilipoanguka. Nainuka kwa ushindi. Nainuka kwa ushindi. Ndoa yangu inainuka. Biashara yangu inainuka. Maisha yangu inainuka. Rababalekeregete. Sotalarabaliketete. Makayagadadebosekete. Ninaomba kwa ajili yenu.